Wawili, mmoja akamwambia, "Baba, nipe urithi wangu." Baba aliwagawia mali, mmoja na sehemu yake. Baba aliwagawia mali, mmoja na sehemu yake. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, mmoja akamwambia, "Baba, nipe urithi wangu." Baba aliwagawia mali, mmoja na sehemu yake. Baba aliwagawia mali, mmoja na sehemu yake. Yule mdogo akaikusanya, akaenda nchi ya mbali, akaanza kuichezea, mali yake yote ikaisha kwa anasa. Yule mdogo akaikusanya, akaenda nchi ya mbali, akaanza kuichezea, mali yake yote ikaisha kwa anasa. Ndipo aliamua mwenyewe kwenda kwa baba yake. Baba yake alimuona akamhurumia. Ndipo aliamua mwenyewe kwenda kwa baba yake. Baba yake alimuona akamhurumia. Aliwaambia watumwa wake, "Leteni upesi vazi bora, aliyepotea ameonekana." Hivyo ndivyo Mungu hufurahi mwenye dhambi moja akitubu. Aliwaambia watumwa wake, "Leteni upesi vazi bora, aliyepotea ameonekana." Hivyo ndivyo Mungu hufurahi mwenye dhambi moja akitubu. Njoo kweli ilivyokuwa vile, hakuna aliyeweza kumupa chakula. Njaa ilizidi sana, kaenda kwa tajiri mmoja, kamupa kazi ya kulisha. Kaenda kwa tajiri mmoja, kamupa kazi ya kulisha. Njoo kweli Kazi ya kulisha. Kaenda kwa tajiri mmoja, kamupa kazi ya kulisha. Alikuwa akijishibisha kwa maganda ya kula nguruwe, ndipo aliwaza moyoni, watumishi wa baba yangu wanakula na kusaza, nitaenda kumwambia baba yangu, nimekosa, nisamehe. Alikuwa akijishibisha kwa maganda ya kula nguruwe, ndipo aliwaza moyoni, watumishi wa baba yangu wanakula na kusaza, nitaenda na kumwambia baba yangu, nimekosa, nisamehe. Ndipo aliamua mwenyewe kwenda kwa baba yake. Baba yake alimwona akamhurumia. Ndipo aliamua mwenyewe kwenda kwa baba yake. Baba yake alimwona akamhurumia. Aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi bora, aliyepotea ameonekana. Ndiyo, ndiyo. Mungu hufurahi mwenye dhambi moja akitubu. Aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi bora, aliyepotea ameonekana. Ndiyo, ndiyo.